Right, so tumefanya usindikizaji mzuri kabisa kutokea airport kwa ambako tulienda kumpokea Eric Omondi kutokea plus 5 plus 254 Kenya. Umeona bwana ambaye alikuja kwa ajili ya show ya GIGY Money. And again sasa hivi hapa ambako tuko Hayati ambako amefikia, tuko level 8 kwa ajili ya stories nzuri zaidi ambazo unazienjoy kupitia Clouds Digital na Clouds TV. Mimi ni Dance. I got Eric Omondi.
Yeah, nashukuru mwanangu.
Waje my brother. Poa kabisa.
Nipo sambamba.
Bwana, umekuwa mwanaharakati bwana.
Nimetoka kuwa mwanasarakasi, nimekuwa mwanaharakati.
Hongera sana.
Asante mwanangu.
So what brings you in Tanzania this time?
So I've come to support my sister GIGY Money ambaye anazindua reality show yake leo kubwa sana. Kitu nimemwelezea kwa miaka kama 5. Maanake naona yeye ndio ako na ile nguvu hapa East Africa kufanya reality ile inaweza fikia kina Kim Kardashian. Ushaelewa? So nilifurahi sana aliposikia kwamba anaizindua leo. Aliponipigia simu kunialika nikasema, ilikuwa ni idea yangu mimi, nilikwambia ufanye, nitakosa vipi? Ndio nimekuja hapa leo kumsupport. Anazindua leo huku ya. Ila pia nimemisi Bongo bana. Tangu niingie maneno ya kuharakati, nimemisi Bongo, hata sijakuja kuchekesha.
Si ndio?
So leo nitachekesha vibaya sana.
Sana sana kwa sababu pia haujafanya comedy kwa kipindi kirefu.
Kwa muda kwa kipindi ya.
Hongera sana. GIGY Money una ushikaji naye kivipi? Yani what's your relationship? Unajua watu wakisema GIGY Money na Eric Omondi they feel like kuna chemistry hapa, lakini mna uhusiano gani?
Tumefanya vitu kadhaa. Tumefanya shows, tumefanya showbiz, hata alikuja pale Kenya tukifanya ile Wife Material. Akatupatia a lot of conversation, talkability, traction. Alikuwa ni star pale. Ila kwa ujumla ni rafiki yangu kuanzia zamani. GIGY Money nimemjua kitambo kama bado yu Vixen. Akiwa hata akifanya ile ngoma inde inde ile Harmonize pale.
Harmonize na Dully Sykes.
Enzi zile kaka wa rafiki yangu, hata nikianza kumkaribia Diamond, tukawa kuanza kuwa rafiki na wa Diamond, GIGY Money alikuwa pale. So ni friend wangu, tumekuwa naye marafiki kwa muda mrefu, ila baadaye tukafanya biashara, tukafanya mashowbiz. So ni familia. Dadangu yule, dadangu mdogo, maanake mimi mzee.
Si ndio? Mzidi umri kidogo.
Kidogo.
If people want to describe Eric Omondi, they say he's a comedian, somebody charming, nini. If I ask you to describe GIGY Money with few words, utatumia maneno gani?
Entertainer.
Entertainer.
Entertainer. Yes, entertainer. Showbiz tu. Yule ni model, yule ni vixen, yule ni inaitwaje, ni entertainer, yule ni musician hodari, mwanamuziki hodari sana. She's ni kama kule America nimlinganishe na, ingawaje ni mwanaume, Jamie Foxx. Anachekesha, anaimba, ana act. So GIGY Money is multi-talented. Sauti anayo, kipawa ya kuigiza anayo, akona nyota, akona nyota.
Nikuguse na wewe kidogo sasa. How is the industry? Kwa sababu I'm talking naongea na rais wa wachekeshaji Afrika. So how is the industry ya uchekeshaji Afrika?
Industry imelala na ni kama umejifunika blanketi.
What do you mean?
Kila wakati Eric Omondi akinyamaza ama akienda kulegea kufanya vitu zingine kama harakati, wewe niambie, umesikia comedy yote kutoka Kenya?
Kenya, labda TikTokers maybe.
Late. Wacha TikTokers, kuna YouTubers, kuna TikTokers, kuna online media na kuna comedians. Wacha na TikTokers. TikTokers wale wa kufanya hivi bwana. Nasema comedians.
Sijakutana nao.
Uganda, umesikia kitu? Tanzania?
Kwa Tanzania wapo. Joel Master ametoka kufanya.
Hata nilikuwa nimemtumia klipu. Sasa mimi naona ni kama kana kwamba Eric Omondi akinyamaza industry inanyamaza. Akiamka inaamka. Ushaelewa? So ningependa kuomba comedians wote wa Uganda, Tanzania na Kenya, nataka kuorganize conference ya siku 3. Ni kama rais.
Okay. Si ndio. Kikao cha dharura.
It's a dharura. I'm the president is calling for an urgent meeting.
Si ndio.
Yeah, all comedians in East Africa.
Okay.
Waje tuongee, tuelewane, Tusaidiane, tuinuane, lakini rais atawapatia mwelekeo. Anasema vijana ndugu zangu, vijana ndugu zangu, mbona tumelegea? Mbona tumelala? Rais mwenyewe anafanya kazi kule, anasaidia Wakenya. Mbona nyinyi msiendelee na ucheshi? Ila kwa sasa Kenya sitaki comedy.
Why? And I was about to ask you kwa sababu sikuoni kama unaiwekea nguvu sana na kuona uko tu so, uko sana na jamii this time.
Kwa Kenya saizi nimeban comedy kama rais wa comedy.
As in umeban kufanya au umewaban na wengine.
Kuna kila mtu. Hatutaki comedy Kenya. Manake comedy, hatutaki comedy Kenya manake there's nothing to laugh about. Hatutaki kucheka, hatutaki kuchekeshwa, tuna huzuni, tuna misiba, maisha yetu magumu, mafuriko ndio hayo, unga ndio hiyo, stima ndio hiyo, mafuta ndio hiyo, karo ndio hiyo, kodi ndio hiyo. We don't see or have anything to smile about. We do not want to laugh, we don't want to smile. We're in a state of mourning. Kenya hatupo sawa.
You guys are mourning. And what are you mourning about?
We're mourning about our lives, how sad it is to be a Kenyan today, because the government has forgotten its people and the people on their own.
At what angle?
Watu wako peke yao, wamesahaulika na serikali. Wakenya wanajisaidia, wanajiinua
Bila serikali.
bila serikali. Wakenya wako upande huu, serikali iko upande huu. Sasa hatutaki comedy Kenya. Maana nimekuja Tanzania kuchekesha.
Kwamba sasa Tanzania sasa
Hapa ndachekesha, hapa ndachekesha.
sio Kenya.
Kenya nikilandi hivi pap kesho na change, natoa hizi nguo.
Unarudi kwenye harakati.
Narudi kwenye kazi.
Nice. Let's talk about harakati kidogo kwa sababu what you're doing nimeona ina impact kubwa kwa sababu unagusa maisha ya watu. You touch people's life in a direct way. Before that, before kuanza kugusa na jamii, you started with the music ya Kenya. Kwamba the music is this, the music is that, the music is that. Baadaye ukaachana na muziki, you're into the society. Umefurahishwa na mafanikio ama na steps za muziki wa Kenya, so tuuache tuongelee jamii sasa?
Ama amna, bado sijafurahia, ila nilisukuma hadi mwisho. Nilifika hadi bungeni.
To the limit.
Nikapeleka mjadala bungeni, ipo bungeni.
Na ndo kipindi ukakamatwa sana na polisi.
Kamatwa sana. Ila mimi mcheshi, mimi si mwanamuziki. Mimi ni rais wa ucheshi. So mahali nilipofika, nilikuwa napigwa tena na wanamuziki. Wale nawapigania wananipiga. So mimi nikajikakamua, nikajikaza, nikajisukuma mpaka nikafika bungeni. Nikaacha mjadala. Sasa nikawaambia wanabunge wale waisukume. Ila nikipigania society na community, na society inuke. Wale wanamuziki wako ndani, wako ndani ya society. So nikaona ile ni vita kubwa nzuri ya kupigania society yote. Maanake utapata kule ndani kuna wanamuziki. Tukichange ile sheria, badala ya kupigania wanamuziki ni sawa wa mama wa baba, wacha nipiganie kila mtu, bodaboda ni sawa watu, wacha nipiganie kila mtu, ila kila mtu ainuke.
Okay.
Nikaona this is a bigger fight.
Na nini kilikuwa hasa kinako stress? What stressed you about music industry in Kenya? What was the really problem?
Showbiz. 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 Showbiz.
You want them to brag like Tanzanian artists?
Yes. Sauti tunao. Kuna watu wanaweza imba hapa nje. Kuna watu wanaimba bwana. What makes you different? What makes you stand out? Show business. Jambo la kwanza katika ile sentensi ni show. Alafu inaleta biz.
It is supposed to be a show, but a business.
Yeah, but hiyo show inaleta? Sasa Kenya hakuna show. Lakini wanataka business. Sasa unaona Diamond wako juu, Harmonize wako juu, Wizkid wako juu, Davido wako juu. Ila kwetu tunaboa.
You mean it?
Hamna showbiz.
Sisi tunakutana.
Entertainment.
Hata hawa Sauti Sol Market unaona ulimgusa pia BN. They don't do that much.
Umeona Diamond wewe? Umeona juzi amepiga show. Akamuita nani kwa stage?
Kulikuwa kuna wasanii tofauti tofauti ambao walipanda nao.
Kuna msichana alimuita.
Msichana aliyemfanya akaandika ngoma ya Nenda Kamwambie.
Showbiz.
Oh.
Juzi kaachana na Zuchu, karudiana na Zuchu, kaenda kumtembelea Zari, kakosana na Zari, bwana Zari kaachana na Zari, wakarudiana na Zari. Leo juzi kasema kamrushia Harmonize, Harmonize kamrudishia.
Akarudisha, yes.
Ushaelewa? Show business.
Nice. So that's what is missing in hicho ndo kina miss Kenya.
Entertainment.
Nice. Nakuelewa sana. So huku tumetoka sasa, we are in the society. Let's touch about that kwa sababu unachokifanya ni kitu kikubwa sana. Huku sasa watu wanakucompare na Nay wa Mitego. They're like, yule ndo Nay wa Mitego wa Kenya. Have you ever heard of that?
Nimeshasikia.
Umesikia hiyo?
Nishasikia. Ndio anafanya kazi nzuri.
Yeah.
Na ile ndo kazi pia nafanya. Inatoaje activism kwa Kiswahili?
Yeah. And from what I know, wewe ni mkubwa sana not only in Kenya, in East Africa and Africa to general. Ukiwa unafanya hivyo, that stays, kuna watu wanaona. Ukiwa unafanya hivyo manake there is a certain place unapiga target. How is the impact after umeanza kufanya haya mambo?
Impact imekuwa kubwa, tumejenga daraja kule Kenya.
Okay.
Tumejenga nyumba, tumepeleka watu India wakapewa mafigo. Tumesaidia watu 69. Wengine tumeokoa maisha yao kwa kushikanisha Wakenya pamoja kwa ile inaitwa sisi kwa sisi. Saa impact imekuwa kubwa zaidi. Na kwa saizi kuna watu wamepoteza manyumba na tunapanga kuwanunulia uwanja na kuwaweka pale na kuwajengea sehemu yao.
And what is it for you?
It is me giving back to the society.
Okay.
Kwa sababu the society wamenisupport for 16 years. Tangu nianze 2007 wamenisupport mimi, kisha nikajiuliza mimi ni nini nishaifanyia Wakenya? Wakenya wamenipa tu, show zangu wamejaza, advert zangu wamenunua, rahisi, kila kitu nikiomba wananipa, mimi sijaiwapa.
Wakakupa na urahisi.
Sasa I'm giving back.
Nice. And you are really serious on this.
Mimi sasa sifanyi comedy Kenya. Nitafanya Tanzania na sehemu nyingine.
Na sehemu nyingine.
Kenya nafanya kusaidia.
I say. Noma sana. Wakati unakuja nilitamani pia uniambie kidogo kuhusu na hali ambayo inaendelea. You guys are our neighbors, our family, our friends. Umeona bwana. So how is it Kenya kuhusiana na mafuriko, hali iliko sasa hivi?
It's very bad.
Still?
Mbaya sana. Hata inazidi kuwa mbaya. Watu wanakufa, mvua inaongezeka, ila serikali hawana plan.
Nothing.
Nothing.
And since umeanza kufanya, serikali haijataka kuita kwamba Eric, you have a point.
Sitaki kuitwa na serikali, siwaamini, siwatambui, siwaamini, wananitia hata wakiniita sitaenda, hata sitaitikia.
Trust.
Haiwezi.
Huh?
Sitaki.
So this will be only wewe na wewe tu.
Ni mimi na Wakenya, Wakenya na mimi. Bas.
And what do you like to see as in results?
I'd like to see everybody in parliament mwenye alipigia kura, kuna kitu walipitisha juzi. I'd like to see all of them go home in 2027. I'd like to see a new Kenya. I'd like to see a government that cares for the people, a government that works for the people. I'd like to see a country that is developed, that prioritizes, wanaweka mwananchi mbele. Hiyo tu.
Nice. Mi nashukuru sana kwa muda wako. So leo you'll be on stage.
On stage
Kwa muda mrefu you have not been on stage in Kenya. I'm pretty sure your Kenyans fan wata enjoy show ya leo.
leo.
Yes.
Watch kwa YouTube pale.
So tuambie chochote. What should we expect? We know we expect to be laughing.
Not much, not much. Mimi sio MC, mimi ni guest tu. Nitashika kidogo nichekeshe kidogo tu. Kionjo tu. Ila leo ni siku ya Gigy Money.
Yeah.
Sitaki ku steal the spotlight. Mimi nitachukua microphone nimshukuru, nimsupport, nichekeshe kidogo niketi. Hivyo tu.
And after that, what's your plan Tanzania about? You be gone now?
Kesho manake Wakenya wananihitaji.
I say kweli hii ilikuwa ni heshima for Gigy man.
Yes, heshima for Gigy, asubuhi nabanduka.
Nice.
Asante.
Nzuri sana. Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother. If you got anything you want to share with us, this is the right time.
Me, I want to say thank you to the Tanzanian fans. Nyinyi ni familia yangu, Tanzania ni nyumbani kwetu. Nasema asante, mbarikiwe sana.
Ndugu yangu anajua mabodyguard na wasanii wa Tanzania wanavaa sana cheni za gharama. How much is this? Showbiz now.
Showbiz now. Hii cheni nimevaa. Juu sasa inasaidia watu. Nikiuza hizi mbili itasaidia industry yote ya Kenya.
Kiuze hizi.
Itasaidia KRG, itamuinua, imfanyie album kaa tatu.
Nani?
Imbai KRG. Itambaia gari, imfanyie album tatu na imnunulie nyumba.
Hizi cheni mbili.
Hizi mbili. Maisha yake geuke na imbaie mpaka kiwanja.
Basi usiendelee. Appreciate.